Wewe ni uzima wetu, wewe ni sababu kutukuzwa sana, kutukuzwa sana Baba, kutukuzwa sana Jehova. Asante, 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 asante Baba, asante Jehova Mwokozi.
Kweli kweli.
Tulikwama sana, tulikuwa tunaimba na kwaya, lakini wakikwambia uzungumze mbele ya watu ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa haiwezekani.
Huwezi, huwezi.
Ni kwa sababu hatukufundishwa vizuri, ni kwa sababu tulikwama sana kwa dhambi nyingi tulizokuwa tunafanya, zilikuwa zinatufanya Baba mara tushindwe kulala, mara tushindwe kunena vizuri, kwa sababu ya kuwaza vibaya.
Kweli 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 kweli.
Ndio maana tukawa tumekwama sana, hata kuweza kusimama mbele za watu, hata kuweza kunena mbele ya watu. Lakini Bwana ni mwema sana, Bwana ni mwema sana, Bwana ni mwema sana sana, sio
Sana sana sana. Kweli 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 kweli.
Kweli
kidogo. Hatukuweza hapo zamani, hatukuweza hapo zamani, hatukuweza huko nyuma. Tulikuwa tumekwama sana, tulikuwa tumekwama sana sana, sio kidogo. Ni kwa sababu ya mizaa tulizokuwa nazo, ni kwa sababu ya kuwaza vibaya, ni kwa sababu ya kunena vibaya, ni kwa sababu ya kufikiri vibaya.
Kweli kweli.
Ndio maana tulikuwa tumekwama sana Jehova. Lakini Baba, umetuokoa sana, hatuna budi kusema asante, kusema na watu, kusema na watoto wako ya kwamba Bwana, ulivyotuokoa sisi waweza kuokoa na watu wengine, ulivyotuokoa sisi waweza kubadilisha na watu wengine, ulivyotutengeneza waweza kutengeneza watu wengine.
Kweli. Kweli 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 kweli. Kweli.
Tunasema asante Baba, kwa kuwa wewe ni mwingi wa rehema, unayependa wanao tukukaribie, unayependa watoto wako tukukaribie. Lakini kwa sababu ya dhambi tumekuwa mbali sana nawe Baba, tumekuwa mbali sana nawe, tumekuwa mbali sana nawe Yesu, tumekuwa mbali sana Jehova. Wanatutazama, wanasikia sauti hii, nawaambia hatukuwa hivi. Tulikuwa tumejaza hila ndani ya mioyo yetu, tulikuwa tumejaza hila sana ya kuchukia wanadamu, ya kutamani maisha yetu wenyewe.
Kweli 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 kweli.
Tulijitamani wenyewe tu pasipo kujua ya kwamba maisha haya yanatupasa kuishi na watu wengine, maana peke yetu tusingeliweza, peke yetu tusingeliweza. Lakini kwa sababu tulikuwa tumekosa maarifa, tulikuwa tumekosa maarifa. Wapendwa, niwaambie tu ya kwamba Mungu ni mwema sana, Mungu ni mwema sana.
kweli kweli kweli.
Mungu anatupenda, alivyotupenda sisi kutubadilisha.
Kweli.
Hata wewe aweza kukubadilisha, hata wewe anaweza kukubadilisha.
Kweli kweli kweli.
Starehe sio dhambi tu, wala starehe sio zinaa. Hayo ni mapito. Starehe sio kunywa pombe, hayo ni mapito tu. Mungu hakumuumba mwanadamu ateseke. Mungu hakumuumba mwanadamu ateseke, isipokuwa sisi wenyewe kwa dhambi zetu wenyewe ndizo zimetufanya tuteseke sana, ndizo zimetufanya tuumize akili sana, ndipo zimetufanya tushindwe kuelewana na majirani zetu, zimetufanya tushindwe kuelewana na ndugu zetu, kwa sababu ya dhambi zetu wenyewe.
Kweli.
Mungu anawapenda, Mungu anatupenda sana, Mungu anatupenda sana, na ndio maana tuko mahali hapa.
Sana sana.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Tumeleta ushuhuda tu vile tulivyosaidika kwenye ibada. Tunapatikana kanisa Pentekoste ya kizamani, kikosi kazi cha Injili. Tunapatikana mtaa Mtundu kabisa. Tunawakaribisha sana sana. Sisi maombi ni kila siku, maombi ni kila siku, lakini kazi kwanza.
Amen. Kazi kwanza.
Maombi ni kila siku, lakini kwa kazi kwanza, ili tusiwalemee watu wengine.
Kazi kwanza.
Kweli.
Ibada ya maombi tunaanzaga saa 10 mpaka saa 10.
12, saa 10 mpaka saa 12 kila siku. Jumatano ni mafundisho, ni ibada ya mafundisho, na Jumapili tunaanza saa 2 mpaka saa 12. Ni kwa sababu gani tunatamani kukaa hemani mwa Bwana? Maana ndiko kwenye uzima, maana ndiko kwenye uzima, maana ndiko palikotuokoa.
Kweli kweli kweli.
Hivi tulivyo sasa, tumetoa fahamu zetu huko katika hekalu, tulishazoea tu ibada, tunaanza saa 2 au saa 4 mpaka mwisho saa 6 tu tayari tumemaliza, lakini tunatoka hapo tunaendelea kufanya uzinzi, tunatoka hapo tunaenda kwenye mipira, ndiko tunaenda kupoteza tu muda pasipo kuwaza kwamba tuishije, tuneneje.
Kweli.
Kweli
Lakini Mungu ni mwema kwa kutuokoa, angalau tumeleta chochote kwetu kilichobadilika kwetu. Msiseme kwamba hatujawaambia chochote, mabadiliko yapo na mnaweza mkabadilika. Karibu mtumishi, mtumda kusema nanyi kupitia sisi vile tulivyosaidika katika ibada na katika maelekezo tunayotoa ibadani.
Kweli.
Binafsi tunamshukuru Mungu sana sana, sio kidogo
Kweli.
kweli
sana, kwa kuwa ametuokoa vile tulivyokuwa na sasa tumekuwa tofauti sana.
Kweli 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 kweli.
Mungu ni mwema sana.
kweli.
Mtulie tu msikilize ya kwamba Mungu aweza kuokoa.
Kweli.
Maisha ni maisha tu siku zote, lakini ukiyabeba jinsi maisha yalivyo inaweza kukupoteza kabisa. Ukiyabeba maisha jinsi yalivyo yanaweza kukupoteza kabisa.
Aliongei.
Inapaswa tu usikilize angalau kwa uchache, usikilize neno kwamba Mungu aweza kuokoa, kwamba Mungu aweza kuokoa.
Kweli kweli kweli, ametuokoa hata na sisi.
Vile tulivyosaidika sisi, vile tulivyobadilika sisi ni kwa sababu ya kufuata maelekezo, ni kwa sababu ya kuwa watii katika maelekezo.
Kweli kweli kabisa. Kweli
Watu wengi tumepoteza thamani ya maisha yetu, thamani ya fahamu zetu kwa kukosa maarifa ya kuona kila kitu ni chema, kumbe
kweli
Kweli.
kuna vingine sio vyema kabisa.
kweli
Mizaha zimetufanya tukose namna nyingi ya kunena vizuri, namna nyingi ya kuwaza vizuri.
kweli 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 kweli
Tumekwama sana. Watu wa Mungu, niwaambie kitu kimoja tu. Mimi ni wa hapa, nafanyia kazi hapa, mnanifahamu vyema kabisa, lakini kuniona hapa leo, nimekuja tu nisema kitu ambacho natoa ibadani, vile nilivyobadilika, angalau kunena sawa sawa, kuwaza sawa sawa, na vile nilivyokuwa na waza zinaa,
kweli
Kweli.
na vile nilivyokuwa na waza mzunguko wa wasichana tu, kwamba ndio starehe zinazostahili, kwamba ndio starehe za kwanza kabisa. Kumbe hizo ndio zilizokuwa zinatupoteza kabisa. Tumekosa namna nyingi ya kuongea vizuri na jamii, tumekosana na Mungu wetu aliyetuumba ili tuwe karibu naye, lakini tumejikuta tunakuwa mbali naye sana kabisa.
kweli
Ni kwa sababu tumekosa maarifa, tumekosa mafundisho. Watu wa Mungu, Mungu anaweza kuokoa kabisa.
kweli
Niliwahi kugombania na kijana fulani, msichana, kumbe tulikuwa tumevurugika tu.
kweli
Unakuta binti anawachanganya, inafika hatua nyinyi kwa nyinyi mnaanza kuchukizana.
Kweli.
kweli
Ni kwa sababu ya dhambi tulizokuwa nazo. Hatukujua nini maana ya maadili ya fahamu zetu. Ni kwa sababu tulikuwa tumevurugika sana.
Sana sana.
Lakini watu wa Mungu, niwaambie tu kitu kimoja, hamjachelewa kubadilika, hamjachelewa kabisa. Leo tumeleta tu maneno machache, maana hata muda umetuishia sana, lakini ipo siku tutakuja tena kusema kitu, maana sisi hatuna roho mbaya kabisa.
kweli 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 kweli
Kile tunachokifahamu tunaweza tukawadokezea kidogo tu, hata mkisema mmeshindwa, angalau mshindwe, ila sisi tumenawa kabisa, tumenawa.
Kweli kweli kweli.
Hata mkishindwa, ila sisi tutakuwa tumenawa kabisa.
kweli
Lakini hivi nilivyo mimi, sikuwa hivi. Nilikuwa ni mtu wa hovyo, nilikuwa ni mtu wa kuwaza zinaa tu, nilikuwa mtu mwenye roho mbaya, nilikuwa ni mtu ambaye nawaza tofauti kabisa na mwanadamu mwingine. Nilikuwa najihesabia haki, ni kwa sababu ya mizaa nilizokuwa nazo.
Kweli.
kweli.
Tunaongea haya kwa uchache. Mungu awashike sana, Mungu awasaidie kusikia hili ambayo tumezungumza kwa uchache.